Story ambayo ni kubwa sana, yani story ambayo ilitokea pale Kariakoo kati ya wafanyabiashara na TRA ambao waliweka mgomo na ikapelekea kufanyika mkutano mkubwa kabisa ambao ulifanyika pale Mnazi Mmoja pamoja na waziri mkuu. Sasa kuna story ambayo ilitokea katika mkutano huo baada ya watu kupewa nafasi wafanyabiashara kutoa madukuduku yao ambayo wanawapitia na TRA. Sasa kuna huyu mama ambaye ana trend sana kwenye mitandao ya kijamii, Sinyali Kimambo, baada ya kupewa nafasi ya kuongea na kutoa madukuduku yake, kuna vitu ambavyo aliviongea na kuanza kutrend sana kwenye mitandao ya kijamii na kuja kuwa maarufu. Nimeona kuna interview mbalimbali ambazo anazifanya sasa hivi, watu wengi sana wakipenda ucheshi wake na namna anavyowasilisha ujumbe wake kwa staili ya kipekee yake kabisa. Ni of course huyu mama ambaye anaitwa Sinyali Kimambo, biashara yake imeanza kukua sana sasa hivi baada ya umaarufu ambao ameupata. And of course nimeona kwenye page yake ya Instagram watu mbalimbali wakija kumfuata kwenye sehemu ya comment anapokuwa anaachia clip zake sasa hivi kwa ajili ya kutangaza biashara. Nimeona watu wengi sana wakiandika kwamba wampe location, biashara yake inapatikana wapi kwa ajili ya kuja kununua, kwa sababu ni mtu ambaye amekuja kuwa maarufu sana huyu mama Sinyali Kimambo.
Hello, karibuni wateja wangu, kumekucha. Hapa ndio ofisini kwangu, bidhaa ndo hizi na zingine zipo store, tunaogopa kuweka nyingi zitachafuka. Karibuni sana, mje mpate huduma. Kuna binti yangu yuko hapa pia anaweza kuwahudumia. Mimi niko pia, usiogope.
Sasa hii ni video ambayo inamuonyesha akiwa kwenye biashara yake, amekuwa akitumia fursa sana kutokana na watu wengi kuja kumfuata, na nimeona followers hapa wanatembea kweli kweli yani. Sasa nataka nikukumbushe ile video ambayo ilitrend sana, video ambayo imeweza kumpa umaarufu leo hii mpaka nimeona anafanya interview na media kubwa tofauti tofauti. Nimeona kafanya interview pale Leo Tena, Clouds FM, YouTube channel mbalimbali zimekuwa zikimfuata kwenda kufanya naye interview mama Sinyali Kimambo. Nataka nikukumbushe tu video ambayo ilimfanya aweze kutrend na kuwa maarufu sana kwenye mitandao ya kijamii hasa hasa huko Instagram.
Yaani wamekuwa kero ingine. TRA sasa hivi wanatufuata mpaka nyumbani jamani. Oh. Naomba namba yako, naomba namba ya mtu wa TRA niwarushie picha, sitaki majungu. Wakija kutufuata na kusengea picha, gari na pesa tunazotoa. Tunanyanyasika watu wa vipodozi, tunanyanyasika, tunakuwa kama mbwa. TRA wanatufuata nyumbani kwa nini? Nyumbani kuna ofisi, kuna ofisi wanatutishia tutasizi. Kwa hiyo tukadange, tukadange. Naomba waziri mkuu, na mengi ya kukwambia, lakini hapa sio mahali kwa kumwaga mpunga. Naomba namba nije chemba, sivyo nitahatarisha maisha yangu. Naomba nipe appointment.
Yo, sasa hiyo ni video ambayo imemfanya trend sana sasa hivi kwenye mitandao ya kijamii mpaka watu wengi sana wamekuwa wakimfuata. Sasa kuna hii post ambayo ameiposti of course akiwa na mmoja kati ya wafanyabiashara wakubwa sana pale Kariakoo ambaye amekuja kumsupport, na nimeona hapa kwenye comment watu wengi sana wamekuja kuandika vitu mbalimbali kuhusiana na biashara yake. Nimeona huyu hapa ameandika thanks mom, tunaomba utuambie unapaka nini. Of course ameandika hivyo, lakini pia huyu hapa amemwandikia tuelekeze duka lako lilipo, mtaa upi, nataka kuja kukuungisha mama wa appointment. Na hiyo video yake ambayo nimekusikilizisha hapo ni video ambayo alikuwa anaomba namba ya waziri mkuu aweze kumuelezea ni vitu gani ambavyo anapitia na TRA. Sasa hii ni video nyingine ambayo wafanyabiashara au mfanyabiashara mwingine ambaye amekuja kumpongeza kutokana na ujumbe ambao ameweza kuwasilisha kwa watu ambao wanafanya biashara ya vipodozi pale Kariakoo.
Tume tuko tutapambana na huu ujangili wa TRA. Asante sana ndugu yangu, nimekubali, nimekubali. Hapa amekuja kunipa hongera kwa hoja niliyofikisha, nimewatetea vizuri na bado tuko sambamba na Kwenye tume tuko, tutapambana na huu ujangili wa TRA. Asante sana ndugu yangu. Nimekubali, nimekukubali.
Yo, sasa hapo anazungumzia vitu vingi sana ambavyo vinaendelea hapo kwenye biashara ya Kariakoo, na mwenyewe amefunguka kwamba yupo kwenye timu.
Hello, karibu.
Kuna timu ambayo ilichaguliwa na waziri mkuu, of course nimeona pia Fred Vunjabei ndo amechaguliwa kuwa mwenyekiti wa tume hiyo hapo ambayo itakuwa inasimamia biashara zote hapo Kariakoo. Na siku za hivi karibuni katika interview ambayo alifanya pale leo tena Clouds FM alifunguka kuhusiana na baada ya mgomo kuisha biashara iko vipi. Of course yeye mwenyewe aliweza kufunguka kwamba biashara bado haijakaa fresh kutokana na maduka kufungwa pale, so biashara bado haijakaa sawa, lakini wanaendelea kupambana na kufanya vizuri. Sasa kumekuwa kuna kawaida ya Watanzania of course kuwatrendisha watu ambao wanakuwa wamefanya kitu fulani, wanakuwa wanatrend kwa muda fulani, kwa miezi, wengine wanatrend kwa wiki na vitu kama hivyo, lakini baadaye wanakuwa wanakatika, ni ule moto unakata. Tumeona kama Mandonga pia ni mtu ambaye alikuja kutrend kutokana na vitu vyake vya kuongea sana, Watanzania wengi sana wakamtrendisha, lakini ule upepo kama umeenda umekata hivi. So ipo kwa mama Sinyali Kimambo sasa hivi ni upepo wake wa kutrendi sasa hivi hapa Bongo, na of course Watanzania wakiamua kutrendisha basi lazima uende. Huyo ni mama ambaye anajizolea umaarufu mkubwa sana katika mitandao ya kijamii na biashara yake of course nimeona inaendelea kwenda kinoma noma. Yani unaweza kuniambia comment yako hapo kwenye sehemu ya comment, ni kitu gani ambacho kinakufurahisha zaidi kwa mama Sinyali Kimambo, mama ambaye amekuja kuwa maarufu sana kwenye mitandao ya kijamii na umaarufu wake ameutumia kama fursa kufanya biashara yake ya vipodozi hapo Kariakoo. Unaweza kuniambia hapo kwenye sehemu ya comment, and of course subscribe the Third TV kwa ajili ya kupata habari nyingi zaidi. Chao chao.
Ndo hizi na zingine zipo store, tunaogopa kuweka nyingi zitachafuka. Karibuni sana, mje mpate huduma. Kuna binti yangu yuko hapa pia anaweza kuwahudumia. Mimi niko pia, usiogope. Mteja kwetu ni mfalme. Karibuni sana, tunawapenda. Karibuni sana wateja wangu. Hello, hello jamani, msiniangushe, mi sijawaangusha na nyie msiniangushe jamani, mje. Kijana ndo anapanga product sasa, product za ukweli, vitu vya mama Bonge OG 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 mpaka mwisho. Jangwani na Mafia. Namba ya simu nimeshawapa 0715 49 17 19. Kuna ya kijana wangu wa dukani ambaye kila kitu ndio yeye, 0699 81 59 71. Karibuni wateja, mteja kwangu ni mfalme. Si mnamwona alivyo na upendo? Hata kwa wateja wangu na upendo nao sana.